Mwanangu ni aje?
Yeah, fresh.
Mzima lakini.
Wa afya.
Harakati vipi?
Na kuona.
Ya, leo tumekutana kwenye harakati zako za udensa. Hivi shughuli ambayo umekuja kuifanya siku ya leo maeneo ya siyojulikana tuseme kama hivyo, ni shughuli gani ambayo inaendelea labda kwa upande wako?
Yeah, from no niseme ni shooting fulani ya sound music. Yeah, kwa nimealikwa kuja kudensi kwenye video yao ili kuwe na ubora fulani.
Okay, umekuja na kundi lako kwa ujumla, umekuja peke yako?
Yeah, tupo wawili, niseme ni kundi tu. Yeah.
Kwa hiyo kundi lako kwanza, tukizingatia upande wa kundi lako limebeba kama wasanii wangapi wa kudensi?
Wasanii wapo 15. Ila ambao wanafanya kazi vizuri sasa hivi ambao nimewateua ni watu 5 tu.
Kwa nini watu 5 wakati wako 15?
Mwaka mpya na mambo mapya. Yeah, nachukua ule ambaye tunaendana, ule ambaye tuendani kwanza ya tofauti na mkataba nakaa kwanza chini. Kwa hiyo wengine wanabahatisha wanakuja kuskoti wenzao. Kwa hiyo wale ambao wana idea na kazi ndio tunaenda nao. Yeah.
Kwa hiyo ni vigezo vipi ambavyo vinatumika ili kuhakikisha kuwa unamsaini mtu kama msanii wako kabisa au kama dancer wa GRAZ-DANCER?
Kwanza awe anajielewa na ajitolee kufanya kazi, sio kufosiwa. Pili ya kujiunga ni 55,000. Ya tatu niseme tu niafikiane na wazazi wake, kwa sababu from no sasa hivi madensa wengi wanafanya kazi bila wazazi wao kujua, na ndio maana hawafanikiwi, baraka kukosa baraka kila siku, kwa kudharaulika mitaani, tabia za nyumbani anazileta mpaka huku, ukosefu wa adabu, mambo kama hayo. Kwa hiyo namfuatilia mtu ameridhia, je, nifanye naye kazi? Kwa hiyo mpaka hapo nakuwa kama vile nimemruhusu, nimemkubalia kuingia kwenye lebo yangu. Yeah.
Yeah, poa. Gradeo ni moja kati ya madensa wazuri sana, naweza nikasema hivyo, lakini siku za nyuma huko au miaka ya nyuma kabisa kama miaka 5 hivi kulikuwa kuna madensa pia ambao walikuwa wanasifika sana tofauti na wewe, na ukawa kama vile umekuja na ukawa kama moja kati ya madensers ambao wana sifa kubwa kwa hapa kwetu. Kabla kitambo, kabla yako alikuwepo Baba Kaila, alikuwepo pia Beka Nice, lakini pia ujio wako pia kuna watu wengi ambao walikupokea kwa shauku kubwa. Baada ya jina ambalo uko nalo kwa sasa hivi, ni kitu gani ambacho unachoendelea kukiona au mafanikio gani ambayo unaendelea kuyaona hadi muda huu?
Ya, kwanza kabisa niseme tu ni kwa vile najituma. Kwa japokuwa sijui kucheza, najua kucheza, lakini kwa ile level ambayo ninayo sasa hivi ya ukitokea mashindano nachukua mshindi wa kwanza kundi yangu. Mwaka juzi, mwaka jana nilichukua dansa bora. Kwa japokuwa madansa wengi wanakuja kweli wanaweza wakachukua kwa gisi ambavyo wanajituma, ila sasa hivi mimi naona mafanikio yangu ni mazuri kwa sababu kila ambacho nachokitaka namuomba Mungu nakipata kwenye densi. Kwa hata pesa sasa hivi na familia yangu na mke wangu, kwa mahitaji mengi ya familia, pesa yangu ya muziki inakizi mahitaji yangu. Na mpaka kwa sasa nimeamua style ya Dar es Salaam yake Chino Wanaman nataka nilete hapa kwa kuimba na kucheza. Sasa hivi mimi naimba. Ya, na ndio maana siwezi nikataka muimbaji from nowhere tu aniendeshe, no. Ya, hizo hali mimi naziepuka sana sasa hivi.
Kabisa. Miaka ya nyuma kidogo madensa mlikuwa mnachukuliwa kama ni watu fulani hivi ambao hawana thamani, kwa akiwa ni mtu yeyote yule ambaye mke wake amejifungua kwenye michiriku mnaenda kwa malipo anakuwa ni kama wali, sijui kitu kama na hicho, pombe. Kwa sasa hivi kidogo ni tofauti. Ni kitu gani ambacho unachokiona pia kimebadilika sana?
Kwanza kabisa niseme madensa wengi tumejielewa kwa sababu muziki wetu sasa hivi unalipa. Zamani tulikuwa tukichezea msanii bure kwenye video yake ili mradi tu ni trendi. Kwa hiyo sasa hivi msanii anakuja dogo ni sijui na wahitaji, sijui itakuwaje, na ndio maana sasa hivi tunalipwa pesa kadiri na kazi zetu. Ya, niseme tu kingine from nowhere, kama nakunywa bia, nakunywa nini, sijui ni mziki wangu. Ya, niseme tu wasanii wengi wa kuimba wanakuwa na heshima kwa madansa kwa sababu bila dansa kwenye kazi yake anaona kazi haiendi. Kwa hiyo anasafiria nyota ya Dogo Konde, sijui Alaska, sijui Moses na wengine na wengine pamoja na Baba Kaila. Utakuta madansa hao akikosa kwenye ngoma yake, mziki wangu hauendi. Ya, anaangalia hicho kitu.
Kabisa. Lakini pia kutokana na ngoma ambayo imetoka juzi juzi hapa naweza nikasema hivyo, ngoma ya Aklame ambayo ni ya Follow Bugatti pamoja na Nyagomani, umeonekana pia kwenye ile track, labda tungetamani tuweze kupata machache kutoka kwako ukiwa kama umehusika kwenye video. Hivi kiasi gani ambacho kimetumika pale?
Niseme tu nilitaka nisidensi kwenye ngoma ile kwa sababu Follow ni mtu ambaye nilimkataa sana.
Pia Nyagomeni ni mtu ambaye nilisemaga sitochezaga tena ngoma yake, lakini wote wawili wakakaa chini wakasema hapana, Grade asikose. Kwa hivi tushampata Alaska, kwa hiyo wenyewe ndio wapinzani, ina maana wenyewe nao wakuwe kama wamecheza mmoja kwa Follow mwingine kwa Nyago. Kwa hiyo tutafanyaje ili tumpate Nyagomeni? Niseme tu ni bofu wangu, kwa hiyo alitumia lugha ya ubofu bofu, na naomba unisaidie tukae chini tufanye hii kazi, nikaa vile undugu. Nikaangalia kazi, nikaweka kazi pembeni, nikasema basi poa, nitafanya hivyo kwa sababu na mimi naangalia sasa hivi mimi naimba, kesho kutwa mimi namuomba Nyago collab, namuomba Follow collab, kwa gisi ambavyo nilijibrandi hawezi wakanikubalia, lakini kwa gisi nilijishusha kwao na nikawakubalia fresh, tukaishi, ya itakuwa rahisi sana kufanya nao kazi. Na ndio maana nilifanya ile kazi pale kwa kuona tu ushirikiano, mambo yaende, kazi yao iende mbele. Na ni kweli tulivyofanya, yani tulivyofanyaga vile siku ile, naona makei sijui viewers zinazidi kupanda. Ya niseme tu ile ngoma ilisafiria nyota za watu, Follow, Nyago, Alaska, GRAZ-DANCER, na ndio maana ngoma ilienda kwa gisi ambavyo watu kutarajia kupokea. Ukiangalia sasa hivi hata kwenye YouTube ukiangalia ngoma hiyo inaenda kuzidi hata ngoma zingine hapa kambini, kuacha tu ngoma ya Founder, lakini ngoma ile niseme tu itapenya sana. Ya ila sasa hivi nina account yangu najiita Grazi14. Ya Grazi14, ukinitafuta utanipata hata YouTube. Hiyo ni kweli.
Tulivyoanza interview ulidai kuwa sasa hivi unafuatilia zile style za kina Chino Wanaman, lakini pia ni kama role model wako na umekubali kazi zake na ni kitu ambacho pia unataka kufanya tofauti kama jinsi anavyofanya pia. Kwa upande wako kwa sasa hivi una management au vipi?
From no niseme sina management, natafuta management. Ya ila wapo ambao wanajitokeza, niseme sio management, ni watu dogo tumekupenda tufanye kazi sijui hivi na hivi, lakini hawapo real. Ya hawapo serious na kazi. Niseme tu sina management, bado natafuta management. Ila management wangu nilikuwa naye ni Z Sound, alimsupport Founder. Sasa hivi yuko USA. Lakini naye hajakaa vizuri. Niseme tu management wangu ni yeye, lakini sasa hivi hatujafikiana vizuri ili tuanze kazi. Bado amebase sana na Founder TZ. Yeah.
Na labda baada ya kuzama tu kwenye mziki utaegamia sana mziki wa mapiano ama vipi eti Grad?
Amapiano kwanza mimi ni mtu ambaye namkubali Michael Jackson, namkubali Chris Brown, mziki wa Marekani. Kwa amapiano mimi naweza nikaicheza, lakini si base sana na amapiano. Ya maana ukiangalia mziki wa dunia sasa hivi, amapiano inakimbiza, lakini sio mziki wa dunia. Mziki wa dunia ni ule wa break dance, dance za Michael Jackson, kusheki, mambo kama na hayo. Lakini niseme tu amapiano nayo ni nzuri, ila sijibezi sana na mapiano. Kuna watu ambao wanajua mapiano hapa Nyarugusu Camp, wapo madogo wengi wanajitahidi sana. Lakini mimi kwa vile Chino anafanya vile, nitamuiga Chino kwa kila kitu, ila so amapiano ni jibezi sana, nidumbukie kwenye amapiano hamna. Yeah.
Ya, lakini pia umedai kuwa kutokana na track ya Klame ulikuwa yani alikuwa sio mategemeo yako kwenye kuonekana kwenye ile video kutokana na kitu ambacho wewe mwenyewe unachokifahamu. Labda watu wangetaka kujua sababu gani ambayo ilikuwa inakufanya kabisa usifikiri sana kuzama kwenye ile track.
Ya sababu ya mimi na Nyago tulikuwa na bifu kubwa. Nyagomeni toka tufanye Bilombe mpaka sasa ni mtu ambaye ana shukurani. Ya ni mtu ambaye anaweza akakulipa lakini atakutusi. Kwa hiyo ukichukua pesa na unajua matusi hapo, moyo unauma. Hata zile pesa hazina hata, yani hazina ile aha, nina suspect fulani. Napokea pesa lakini nasema umaskini tu, acha nichukue. Lakini ukiangalia kwa ambavyo anatuongelea, utakuta na give up sana. Ikawa hivyo na nikamchana Nyagomeni, sio vizuri unanifanyia hivyo kwa mambo kama haya. Sasa akiambiwa wewe ni kama vile unamkosea. Kwa hiyo ndo tunaanza kubishana, ya tunakoseana adabu, anaanza sijui nina wake watatu, sijui nina brand, nina pesa, nina nini. Nikaangalia hivyo vitu namuelewesha mtu wangu, hataki kunielewa. Ya mwisho wa siku brand ikakua. Mimi yeye ni dancer, yeye ni mwimbaji na mimi ni dancer. Kwa hiyo kila mtu ana brand kwa kila ambacho anakifanya. So unakuja kunivimbia mimi, kesho kutwa utanihitaji. Kwa hiyo ikawa na mimi nimepanda, ikawa beef sasa. Ya na mpaka vile nikasema ngoma yako sitochezaga tena, kila kitu chako sitochezaga tena. Kwa hiyo akawa na sherehe nyumbani kwake, sijui mke wake amejifungua. Kwenda pale madarasa tumsupport, akasema na tunaimba ngoma zangu tu za Kiwi na hakuna dancer wa kuperform ngoma yoyote ile, kama ni dancer aje ndani, kama ni watu mashabiki waje ndani. Nikaangalia hiyo sio heshima. Shabiki ananifuata mimi, naenda kucheza kwa Nyago kwenye sherehe yake, anategemea mimi nimfanyie mambo mazuri pale anisapoti. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi ananiona najiaibisha na kunywa pombe na kaa pale kwenye sherehe, mimi na shabiki wangu tunacheza oh, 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 oh.
Sasa mwisho wa siku hai make sense. Kwa hiyo shabiki pale pale ananidharau. Mwisho wa siku tukaenda zetu tukajikata, na mpaka sasa hiyo bifu imeendelea. Nikasema hapana, nikaangalia Nyago Mene amekuja huku, acha nifanye kila kitu ambacho tutaafikiana ili tufanye hiyo kazi vizuri, tuweke bifu pembeni. Kwa hiyo nikaangalia mwaka mpya na mambo mapya. Follow hivyo hivyo, ya tulikuwa na kabifu kidogo, maana follow kila dansa wangu wa kike alikuwa anamtongoza. Kwa hiyo mwisho wa siku najikuta sina madansa wa kike. Nikamchana follow so sawa, akaniambia maisha ni vile ambavyo unapambana. Kwa hiyo ukinifuatilia sana mimi nitaumia. Yeye anacheza na wewe lakini mwisho wa siku ananipa mimi. Kwa hiyo nikaona ni brand tofauti, bifu zikaanza, lakini nikaangalia sasa hivi hamna. Acha tuyaoshe kila kitu kiende, tufanye kazi. Na mpaka
Lakini pia ukiangalia Gradi, kutokana na jinsi ulivyoanza kazi zako, ni kitu gani ambacho kiliwahi kupitia na kabla hujatoboa ukaanza kusema kwamba da, mimi kweli nikija nikitoboa haya yote yataisha? Tukio gani ambalo unalikumbuka?
GRAZ-DANCER, kweli niseme tu ni kitu kimoja, ile kutokuheshimika mitaani. Wasanii bwana wanakuwaga wezi. Wasanii bwana hawanaga hela, waombaomba. Wasanii bwana yani wenyewe wakuwaga wanapendwa na wanawake. Yani wewe ukiwa msanii tu unadharaulika sana, nguo chafu au ogi, mambo kama na hayo. Nikajaribu kuonyesha utofauti, tunabadilika kwa gisi nilivyo. Wewe uko hivyo kwa sababu wewe si unamuiga fulani, bila fulani wewe hujatembea na Aristoni, hujatembea na P-Boy, wewe hauogi. Mambo kama na hayo. Kukosa pesa, kudharaulika, utakuta shabiki anazidi pesa, anazidi masomo, shabiki anazidi kila kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku naishiwa. Siwezi nikajitapa kwenye kuko shabiki wangu, napita pale ukimya, akiniona hivi anacheka. Kwa hiyo mambo kama na hayo.